Yani. And so this was our first recognition, yani tulitambulika kupitia huu nyimbo. In fact, Kirk Franklin ule from States alitukatenrezia tukiwa na hiso hapa Carnival hapa, alitukatenrezia ile yani vitu zilibadilika, ilikuwa sisi tuperform alafu Kirk Franklin ikabadilika, akasema vijana wanapendwa sana, wakiperform watu wanaenda nyumbani.
Aya. Lakini vitu vikachange akaperform.
Akawekwa kwanza alafu sisi baadaye.
No. Vibe ilikuwaje?
Na neema, vibe ilikuwa fresh. Wale mi waambia watu kwamba neema yenye tulikuwa tuna operate nayo haiko, yani sahii Mungu amepunguza volume tu. Ni volume. Mungu akiongeza volume bro. Mi mpaka saizi mi husema hakuna msanii wa secular ambaye ako na performance kali kushinda gospel artist. Sisi nyakati zetu sisi ndo tulikuja na hizi madance routine. Yaani hakukuwa na TikTok, but sisi kwa show tulikuwa na maroutine. Sisi ndo tulikuja na madancers bro. Unajua hakuna msanii alikuwa na madancer stage apart from sisi MOG. Tulikuwa na mauniform kwa stage, unajua ile kuwa na uniformity and uniform. Performance yetu yani ndio Groove Award kwa vile ilikuwa.
Naam.
Ilikuwa na kitu, it has something to do with gospel artist ambao walikuwa kwa hiyo Groove Award. Yani ilikuwa ni one of the award yenye ungekosa because zile performance zilikuwa zinafanyika pale, yani ungelinganisha na any award. So MOG, let me say the living now, right now as Boss MOG, as the remnant wa MOG, hakuna award hatujashinda. Kwangu award ni mingi sana.
Au sio?
Award ni mingi, nashukuru Mungu bro.
Na ilikuwaje kwamba sasa bwana pale vibe kwamba umeanza mziki tu alafu tuzo ndo zile zimefuatana zimefuatana zimefuatana.
Na vijana.
Ilikuwaje mwanangu? Kwa sababu gospel bwana mlikuwa mnazipiga sana wakati ule.
Yeah. Unajua in as much as tulikuwa tunapiga gospel, unajua kulikuwa na wave fulani. Sisi tulikuja na wave fulani, yani kulikuwa na kina Bahati wametokelezea, tulikam na hiyo wave, tulikam tuka inspire sana wase wengi sana kuimba nyimbo za injili. So kulikuwa na, ikakuwa ni kama wave, yani ikakuwa ni kama uimbi gospel music, wewe kidogo ni kama muziki yako iko nje. Yani wacha nikwambie, mpaka kukiwa na events za secular gospel artist, sisi ndio tulikuwa tunafanya ile top, top performer. Yani ile tulikuwa tunawekwa sisi ndio showstopper. Na event ni ya secular but showstopper ni gospel artist. Ma KICC, Face Off, kulikuwa na show mingi sana, kulikuwa na Homeboys, show za Homeboys, Safaricom Live ilikuwa, tulikuwa pale. Kulikuwa na Face Off. Unakumbuka Face Off KICC? Kulikuwa na bonga back in the days, yani I don't know what happened, but kulikuwa na show mingi sana kitambo kushinda sasa hivi.
Sasa kwa bwana kwa hivyo sasa ile kauli ya Eric Omondi kwamba bwana gospel kidogo vile haipo sana vile kulingana na yeye kwamba bwana inadidimia sana, kumaanisha kwamba ni kweli.
Yeah, ni kweli, ni kweli. Vitu kuna msemo fulani ya Kiloya inasema vindu vichenjanga, vitu badilika. Lakini hiyo ni kazi ya Mungu, unajua. After some time Mungu hufanya reshuffling fulani. Watu hawaelewi, ila kuna kuanga na reshuffling fulani Mungu hufanya baada ya muda fulani. Mungu akiachilia neema, neema inakuanga na expiring date. Wakati unapocheza na neema ya Mungu kunakuwa na expiring date. So unafeel ni kama pia sisi kama gospel artist kuna mahali ilifika tukacheza na hiyo neema ambayo Mungu alikuwa ametupea. Ukapata kwamba kulikuwa na wasichana involved wa gospel artist, tuna misbehave sana na wasichana. Unajua unaitwa show, badala uende show kupiga shughuli ya kimungu, unaenda pale na msichana amevaa vibaya, watu wanashindwa, ai huyu gospel artist naona msichana wake anakaaje nini nini. So tukaanza kukua kwa maskando, vitu ambavyo si vitu za kiungu, unajua. And ndio maana mpaka sasa Boss MOG mimi ukiniambia nifanye scandal ndio nitoe muziki kidogo inakuwa ngumu, maanake hiyo si line yangu hiyo. Hiyo ni line ya kina Eric, tumeachia Eric Omondi huko, ananijua vizuri huyo. So akiongea tukijibizana naye huko tunajua nini ina happen, but so Mungu, si tulikuwa tuna operate under grace, si under scandal. Huko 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 wacha watu walambane huko, akina Eric Omondi wakijibizana huko, hiyo ni yao. Hiyo that's how they operate over there. But hii side Mungu si mse wa maskando yani. Yeah, so normally ni sisi tulianza kujiingiza kwa maskando nini nini, so watu walichoka wakasema, watu wa gospel music aje nini nini. Alafu sasa Ulikuwa unapata ni kama kuna magroup mingi ambazo zilikuwa, kulikuwa na Kelele Takatifu, Christ Cycles, nini, yani kulikuwa na so variety, let's say variety.
Yeah.
Kulikuwa na wasichana wazuri sana walikuwa wanaimba gospel music. Siku hizi nashindo pia mimi nashindo walienda wapi? And let me just say wachungaji walianza kula kondoo na kondoo zikatawanyika.
Au sio? Na what do you think? Nini kilitokea? Nini kilitokea kwamba wasanii wengi wa gospel tu ikawa kwamba ulisema kwamba mlikuwa wave? Bwana, ilikuwa wave sana kwamba mlikuja kwa kasi.
Yeah, ilikuwa na wewe DK wapi eh?
Alafu bwana ikaja tena ikatokea kwamba tena mkaondoka tena kama wave tena.
Yeah. Na hiyo ndio kitu ambayo nimesema kwamba after Mungu ametuachilia neema, maanake the reason why naongea kuhusu neema ni kwa sababu neema inakupatia mziki fulani wewe mwenyewe baadaye ukisikiza uwezi explain kwa nini ilikuwa hit song. For example, mpaka saa hii sielewi Goleti Mgoni hit song aje. Mpaka saa hii sielewi watu wako hii Wedding Day haikukuwa scandal. Sasa hivi nikitoa love song itakuwa scandal. Oh boy, ule gospel artist ameanza kuimba nyimbo za kimapenzi.
Yeah.
Unajua, but wakati tulipotoa Today Is My Wedding Day, hiyo ndio imekuwa mpaka saa hii hakujai kuwa na ngoma kali kushinda Today Is My Wedding Day in terms of wedding song, wedding song humu nchini.
Yeah. Humu nchini.
In fact hata internationally I don't think kuna song ambao like ukiweka Today Is My Wedding Day kulingana na theme ya wedding, Today Is My Wedding Day it make more sense than any other song.
True.
Unanipata?
Yeah.
So hiyo ni neema, yani Mungu aliachilia, na Mungu akikupa neema, unajua huu wimbo hapa, nisamee nikiongea Kiswahili funny.
Haina shida mzee wangu.
Yeah, hii ni Nairobi, yeah?
Yeah.
So Wedding Day is one, ndio wimbo ambao tuliandika mpaka mwisho tukarealize hatujaweka Yesu.
Aya.
After tumemaliza tukasema ka sisi ni gospel artist na tujaweka Yesu hapa, itakuwa aje hii wimbo? Si tutafute mali tu tukate tuweke Yesu.
What happened now?
Unajua? So tukasema kama hakutaka awekwe, ametaka iende hivyo, wacha tu iende hivyo.
Acha tupige nayo basi.
Na tuliachilia, haikuwa scandal wala chochote. So ile kitu imefanyika sasa hivi, watu wana fix Yesu, watu wana fix Mungu, ndio ngoma i sound gospel.
Iwe gospel sasa.
Unanipata? But back in the day ungefanya ngoma Mungu anajua amekupatia hii ngoma na ameamua hii ngoma inafaa kutoka hivi, eh? So wewe ukimfix unaharibu kila kitu. So God is not, does not fit in. God si wa kufit in. Kama ako, ako. Kama hayuko, hayuko.
Hayupo.
So wale watu ambao walikuwa wanafanya gospel kwa sababu imeshika, hizo ndio sasa zinaitwa fitting in. Una fit in because ndio inabamba. So wakati ilipoacha kubamba ndio sasa Mungu alikuwa na separate. Unapata kuna watu ambao waliacha kuimba gospel, wakaenda wakaimba vitu, wanaimba vitu zingine. Hii ni kazi ya Mungu tu. Hii mi huwa siwezi judge, siwezi sema ati oh, nani wewe ni mbaya uliacha kuimba gospel.
Na hapo hapo bro, umesema sema kwamba kuna baadhi ya ngoma fulani fulani ambazo bwana jamaa anaimba tu alafu anapata kwamba wana include tu kwamba yani watafute namna weke jina Yesu.
Unaona? Ndisa,
Ni ngoma gani ambayo ya gospel ambayo mwenyewe ukisikiza mara nyingi sana inasemekana kwamba na gospel, lakini mwenyewe ukisikiza kweli unasema haiwezekani?
Ukisikiza na flash shetani kama pupu. Kuna ngoma una umesikia hiyo song kweli? By Kenon. Kuna ngoma inaitwa na flash, na flash shetani kama pupu.
Kenon nam.
So sasa hiyo it was one of the songs zenye nilisikiza nikacheka nikasema, hey, kijana wangu.
Sasa bana, kabla tuende pale break, na swali moja pia ambalo ningependa pia kuuliza pale, kuna line fulani pale ushaisema kwamba wanadamu hatufani sana, ukiwa maskini hawaulizi umaskini umetoa wapi?
Yeah. Yeah.
Ila bwana ukipata pesa, ukipata tu pesa kidogo wanauliza umetoa wapi pesa.
Umetoa wapi? Yes.
Ulikuwa unamaanisha nani alafu ilikuwaje?
I think imekuwa ni kama kawaida ya wanadamu, wanapenda kuuliza maswali wakati jambo fulani inapokufanyikia. Tukienda kwa Biblia kuna huyu alikuwa anaitwa Ayubu. Ayubu, shetani aliomba Mungu ruhusa. Aliambia Mungu, huyu wewe unadhani anakupenda huyu. Siguze, nipatie tu nafasi niguze mali yake tu, niguze tu. Tuone kama atakutukana. So Mungu akamwambia, haya sawa, ni mali unataka. Haya, guza mali lakini yeye usiguze. So shetani akaanza kuguza mali ya Ayubu, baadaye Ayubu akubadili, unajua akubadilika. So akarudi tena kwa Mungu akamwambia, Mungu niaje, nipatie, wacha nimguze tu mwili but roho sitaguza. Kena akaguza mwili, akawa na mavidonda, akawa weak nini nini. So watu marafiki wake walikuwa wanaenda wanamwangalia, Nashindo, we ni nini umefanyia Mungu? We kuna kitu umefanya wewe.
Mhm.
So wakati vitu mbaya vinakufanyikia, most of the time watu wataongea.
Mhm.
Wakati vitu vizuri vinakufanyikia, watu wataongea. But kwa hii in this music song inaitwa Hapana Tambua.
Mhm.
Nilikuwa naongelelea watu ambao wakiona umeanza kuendelea kimaisha, all of a sudden wanaanza kujiuliza maswali, ama ametoa kafara mama yake, ama amekuwa Illuminati, ama amefanya nini.
Mhm. Yo.
Yani hawaamini ya kwamba kuna Mungu anaweza akakubariki overnight, ama kuna njia tu moja inaweza funguka ibadilishe maisha yako.
Mhm. True.
Watu hawaamini kuna kuanga na njia kama hiyo, ati maisha yako imebadilika tu.
Mhm.
Yani wanatakanga ni kama uende nao uambie, haya, halo, sasa nimepata hii deal, haya sasa ndio naenda kwa hii deal, haya ndio naenda, wanaenda kunilipa, haya ndio hii check nimeweka kwa bank, haya ndio hii imemachua, haya ndio sasa niko na hii pesa imeivana, haya sasa si mnaiona vile naikula. So watu wanakanga ni kama wanataka ratiba.
Watu wanataka kuona mafanikio zaidi.
Yeah, watu wanataka kuona ukifaulu ndio, but unapofaulu wanakaa ni kama sasa hawaamini umefaulu, so wanakuwa sasa maheta.
Mm. Mm. Au sio?
Yeah, inakuwa ni kama sasa kufaulu kwako ndio kumewafanya wao wasifaulu.
Mhm.
Na hiyo ndio ilinifanya nikapigwa bunduki ghetto.
Mhm.
Kuna siku nimepigwa risasi ghetto. Ilikuwa back in 2011, tumeshatoa Papagodo. So nimeenda ghetto after high school, nimemaliza.
Mhm.
So unajua tulikuwa famous MOG tu all over the place, tulikuwa famous. So nimerudi ghetto yangu Korogocho.
Mhm.
So kuna video ambayo inaitwa Heartbreaker. He's a heartbreaker. Yeah, DJ anajua.
Yo. Mhm.
So tulikuwa tunataka wazee kwa hii video. So tukasema, mtaani kuna wazee wengi na wanatujua, si tuende tu mtaa. So mimi nikapatiwa responsibility, maanake MOG tulikuwa tunapatiana responsibility, wewe fanya hivi, ufanye hivi, nini nini.
Mhm.
So mi kwenda huko, vijana wakafuata gari yangu, walikuwa wanaijua.
Mhm.
Vijana wakafuata gari yangu, nilikuwa nimepaki nje ya kanisa. So nikaingia kuongea na mama wa kanisa ndio aweze kuni, unajua ukitaka wazee ni rahisi kutumia mzee kupata mzee than kijana kupata mzee.
Ndio. Mhm.
So nilikuwa nimeenda kuongea na mama wa kanisa, nikamwambia, kwa na hii video inakuja na nilikuwa nataka wazee, si uongee na wazee hapa nini nini kadhaa, tu shoot hii video.
Mhm.
So nikiwa katika hali ile ya kuongea naye, nikapata simu. Kupata simu nikatoka kwake. Alikuwa anaishi tu kwa kiwanja kanisa, na kulikuwa na watu wengi pia walikuwa wanaishi huko.
Mhm.
So ulikuwa unaingia ndani ya gate. So mi nikachukua simu nikatoka kwake, nikaenda kwa kuongea na simu kwa varanda. Nikapata kuna vijana ina tu fulani wanakaa funny, but nawajua ni vijana ambao most times wanauzanga simu za kuiba, like wanaiba simu alafu wanakuuzia.
Mhm.
So most times huwa sinunui hizo simu.
Mhm.
So niliwapata wako huko nje, kidogo kidogo wakaanza kuniangalia. So nikiwa katika ile simu nikaanza kujiuliza, vijana sionangi hapa kwa compound ya kanisa, sijai waona hapo, wanafanya nini hapo?
Mhm.
So si nikaanza kujifanya ni kama sasa narudi nyuma mahali nimetoka kwa mama. So kurudi nyuma wakaanza kunifuata wakiwa wengi. Nikarudi nikaingia mbio kwa mlango, tukakaa ni kama tunabishana mlango.
Mhm.
So nikawa nimewashinda kwa nguvu. The next thing nilisikia ni twa, risasi imepigwa, na ilikuwa very close range. Yani kama kuna siku nimewahi ona miracle ni hiyo siku, maanake unajua nilikuwa nimeweka mikono kwa mlango, but mwili nilikuwa nimeweka kando. Kama unaona mwili ilikuwa kando, risasi ilikuja hivi, but mwili sasa nilikuwa nimeweka. So ile kitu ilifanya ilikuja ikapasua kidole. Hii kidole na hii kidole si the same. Ukiangalia hizi vidole mbili.
True.
Yeah.
Ehe.
So ilipasua kidole katikati, ikaingia kwa jirani. Bahati nzuri ilikuwa ni mchana, so watu walikuwa wameenda hustle, so haikuwa mtu huko ndani. But polisi walikuja wakaangalia, wakasema hii ni close range, buda, kama hii ingekupata hii ungeenda hii. So wakachukua kifungu yangu, wakaingia kwa gari kuiba, wakaniiba pesa nini nini. So wakati unapofaulu kuna watu ambao unakasirisha.
Mhm.
Ni watu ambao, manake mwenye alinipiga risasi aliniambia, wewe ulifaulu ukatuacha ghetto. So unajua wakati mwingine kuna kuanga na hii giving back to the society. Wakati mwingine unapofaulu society ina behave ni kama you owe, una owe, unajua.
Mhm.
So it's like you need, unafaa kwenda back. Lakini nilijaribu kwenda hata hiyo back ikakataa. Manake unajua pale wakikuona na gari na wanakuja na mguu kuna issue.
Mhm. True.
Ghetto hata tulipokuwa tunaishi huko, one of our biggest dream watu hawajui ni ati since tumegrow tukiona mandugu zetu, tukiona marafiki zetu wakiwa waizi, waizi ndo wanakaa ni kama wanaishi vizuri pale ghetto, waizi ndo wako na wasichana warembo, waizi ndo wako na the latest shoes. Hizo siku kulikuwa na Sahara. Sahara ilikuwa inamejulikana, waizi walikuwa wanapenda sana Sahara. Na hiyo ndio ilikuwa kiatu moja yenye inakawia, like haishi. Haishi.
Hapo hapo kwanza MOG.
Yeah.
Pale pale tu kwa kiatu kwa bwana, kuna sehemu fulani ambayo tulikuwa na sabari kiatu fulani hatari.
Kiatu fulani hatari.
Pale pale tukirejea bado tutakuwa tunazungumzia pale mzee wangu.
All right, no problem.
Bwana, noma sana, anajulikana kama Boss MOG. Ni ndani ya Base 47 mwanangu, noma sana ndani ya Wednesday fulani tarehe 31 mwezi wa 5 2023.